Salaam. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kuwa wizara yake imeanza kutekeleza mkataba wa kuwapeleka waandishi wa habari nchini China, ambapo waandishi wa habari 10 wanaenda mwaka huu. Akizungumza na wakati wa hafla maalum ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam iliyoandaliwa na ubalozi wa China hapa nchini kwa lengo la kumuaga Balozi Lu Youqing, Waziri Dr. Mwakyembe amesema kuwa China imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta ya habari hapa nchini. Taarifa kamili na mwandishi wetu Dorini Mlai.
Waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali wanakutana katika hafla maalum jijini Dar es Salaam kumuaga balozi wa China nchini Lu Youqing ambaye anamaliza muda wake nchini baada ya kuwepo hapa kwa takribani miaka 5. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anajumuika na wanahabari na kugusia uhusiano baina ya Tanzania na China katika sekta ya habari.
Kwa hiyo Balozi Youqing anatuachia zawadi kubwa sisi wanahabari. Sasa hivi mimi na wenzangu wizarani tunakamilisha tu modalities, utaratibu wa jinsi ya kutekeleza huu mkataba, na mimi na uhakika Balozi Youqing atamweleza mwenzake kwa kweli kwamba tushirikiane kwa karibu huu mkataba tuanze kutekeleza mapema iwezekanavyo, kwa sababu balozi amekuwa ni mtu yuko mstari wa mbele kuona Tanzania inapata kipaumbele. Napenda kusema tu kwamba hivi juzi tu ameshirikiana na balozi wetu Beijing, Balozi Mbelwa, kuhakikisha kwamba waandishi wa habari 10 wa Tanzania wanaondoka mwezi ujao kwenda China kwa ajili ya hayo niliyosema, kubadilishana mawazo na vile vile kujifunza zaidi.
Akiwaaga waandishi hawa wa habari, Balozi Lu Youqing amesisitiza umuhimu wa vyombo vya habari katika maendeleo ya kiuchumi na amevishukuru kwa ushirikiano vilivyompatia wakati wote akiwa hapa nchini. Mwanadiplomasia mkongwe na waziri mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim na mwanasiasa wa siku nyingi nchini Balozi Job Lusinde wakazungumzia urafiki baina ya China na Tanzania na faida zake.
China has supported Tanzania in many areas. One of the most important areas, of course, has been on the issue of liberation.
China inaunga mkono Tanzania katika maeneo mengi. Eneo muhimu ni ukombozi kusini mwa Afrika. Reli ya Tazara ni sababu mojawapo ya ukombozi wa Afrika.
Huu ulianzishwa na viongozi wetu. Baada ya kwa viongozi wetu kuanzisha urafiki huu na kuujenga, ukaja kwenye urafiki kati ya serikali na serikali ambao hufuate protocol, itifaki nyingi nyingi. Ni urafiki ambao unaokwenda kwa taratibu, lakini kwa kirafiki.
Balozi wa China nchini anayemaliza muda wake Lu Youqing alianza kazi nchini mwaka 2012. Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.
Chama cha